Sasa sheria pale haijui miaka. Sheria pale hiyo ndio kitu nilishtuka sana. Wewe ukijua ukiletwa pale jela, wewe ukijua lazima tu utasukuma ngori na lazima utakaa kwa hiyo ward yenye watu wanakaa. Sasa ulikuwa unapata watu kama wale wazee manze, watu wa maetes pale wanaletwa pale manze, unapata mtu ana miaka, yani miaka zake unamwangalia hivi, unapata labda alishtakiwa na defilement manze. Ule ndo makarao alikuwa anasema mtu kama huyo asipange laini, aende tu manze afanye nini, apewe tu ration pale kama ameingia. Yani paka hata paka karao anampeleka pale kwa laini, anamwambia cheki, ongezea huo mzee, umwekee hiyo ration. Kama ni mchele anajaziwa ile mruru na maragwe, anaambiwa enda direct kwa keja kwa ward kama umeingia. Sasa ulikuwa unapata hata kazi ulikuwa unapatanga sasa ikifika upande wa kazi pale haizi enda kazi. Juu wale makarao wanaangalia miaka, wanaona huyu buda huyu hata akienda section pale hakuna kazi atafanya. Sasa ulikuwa unapata anaachiliwa, anaachwa. Yeye anakaa tu kwa ward. Unaona? Sasa watu kama walikuwa wanachukuliwa hivyo manze. Lakini sasa ulikuwa unapata wengi ukijaribu kumuuliza story unamwambia mzae, kulingana na miaka zako manzee ni aje, mbona ukakuja hivi? Anakuambia ulikuwa unapata labda sasa ni